Kaka, hata kama mimi nina makosa, lakini Tabitha pia ana makosa. Haiwezekani aniambie mimi niolewe na wewe. Hivi hiyo ni sahihi kweli?
Umetumwa? Nisikilize nikwambie. Zunguka kote unapopajua wewe. Kote. Niletee taarifa ambayo una uhakika kabisa 100%. Hii itavunja ndoa yangu. Kamwe. Kamwe Mary, siwezi kumwacha mke wangu.
Lakini kaka, mimi sijaja kwa lengo la kugombanisha na mke wako. Sio nia yangu hiyo kuwafanya nyinyi mwachane.
Unajua unacheza na maisha eh? Unajua muda wa kusubiri. Time flies, my dear. Badala ukae kila siku nakwambia unataka kufanya nini? You're wasting your time, Mary. Huu upuuzi upuuzi utakusaidia nini? Unaingilia mpaka ndoa yangu, Mary. Tell me unataka kufanya nini? If it's business unataka kufanya, kama kuna kitu unataka ujiendeleze, fanya. Na nitakusapoti kwa asilimia zote. Sasa unaacha kufikiria vitu vya maana, unakaa unapoteza muda, unafanya vitu vya kipuuzi kabisa. Mara ngapi nikwambie, niambie unataka kufanya kitu fulani, niletee kama hivi, nataka nifanye hivi, kaka nifanye hivi, I will support you. Upuuzi wote unafanya huu kwa sababu unakosa kitu cha msingi cha kufanya.
Kaka, mimi nataka kufanya biashara ya nguo. Ndio biashara naweza kuifanya.
No, sitaki kukurupuke. Nataka uende ukakae, ujifikirie, ukimaanisha kabisa. Uniletee hapa mchanganuo mzima na budget. Alafu ndo nitakupa.
Oh, thank you brother. I love you.
Kanisubiri reception pale.
Lawama, hakuna salama.